Tena alikuwa anawaambia waende mapema, wasichelewe, na ikiwepo na kuchukua fomu kama unakumbuka.
Wasichelewe. Yeah, nakumbuka vizuri.
Eh.
Natoa mwito kwa umma vile vile katika hizo siku 10 kuanzia tarehe 11 mpaka 20 Oktoba za uandikishaji, hizo siku 10 za uandikishaji, mpiga kura ukishuhudia mahali popote wakala, na hili nazungumza kwa maslahi ya Chadema, lakini ni kwa maslahi ya umma, sababu Chadema kinabeba bendera kikisimamia maslahi ya umma katika jambo hili la uchaguzi, kwa sababu watawala wameamua wasihamasishe umma kushiriki kwa ukamilifu wake. Ukikuta mahali popote wakala wa Chadema anazuiliwa kwa sababu yoyote ile isiyokuwa ya msingi kutimiza wajibu wake wa uwakala kwenye kituo, mshirikiane na wakala na viongozi na wanachama wa Chadema kwenye eneo hilo kuhakikisha wakala huyo anakuwepo kwenye kituo cha uandikishaji. Msiruhusu mwandikishaji wa wapiga kura huyo mtumishi wa umma kwa mujibu wa kanuni akakaa yeye peke yake na wakala wa CCM, kwa sababu kama nilivyowaambia kuna orodha haramu, orodha zisizokuwa halali zilikwishaanza kuandaliwa. Kwa hiyo kuna njama za kutaka kuchukua hizo orodha zisizo halali na kuzihamishia kwenye hayo madaftari ya wakazi, ili hizo orodha zisizo halali ndio ziwe orodha za wapiga kura. Nawaambia haya mapema ili yatakapoanza kutokea tushirikiane kuyadhibiti. Hiyo ndo sababu ya serikali nzima kwa ujumla wake, Rais, baraza la mawaziri, wizara ya TAMISEMI kukataa daftari la kudumu la wapiga kura kutumika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sababu wanajua daftari la kudumu lililoko chini ya tume pamoja na mapungufu yake yaliyoko kwenye daftari, lakini lina picha za watu, lina majina ya watu na namba zao za kupigia kura. Kwa ili waweze kutengeneza orodha zisizo sawa, wanalazimisha uandikishaji mpya na kodi za wananchi zitumike kuandikisha upya. Sasa kwa sababu wameshaamua kinyume kabisa na matashi ya watu, sisi tukabiliane nao kwa kadiri ya walivyouandaa ovyo ovyo huu uchaguzi. Na mimi naamini kwamba kila mwananchi akienda kujiandikisha na tukashirikiana kwa pamoja na mawakala watakaokuwa vituoni, naamini kwamba hii mbinu haramu walioipanga tarehe 11 mpaka tarehe 20 tutaidhibiti.
Umemsikia?
Nimemsikia Mheshimiwa Mnyika.
Ndio.
Mimi nafikiri ana pointi kwa sababu daftari la kudumu la wapiga kura silipo.
Ndio.